Kuna wakati unakosa maneno ya kumwambia Mungu kwa kile anachokuwa anakifanya yeye kwa mapenzi yake katika maisha yako.
Umenitoa mbali, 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 machozi umenifuta, yeah. Na ukaniepusha na hatari, hatari, na pendo lako lanivuta, kaniepusha na kaburi, ukanivua sanda, umefungua vifungo na kuniweka huru. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa lolote na chochote, maana nina wewe uniwezeshaye, maana nina wewe sitaogopa lolote na sitahofu chochote, maana wewe Mungu huko pande wangu, sigarikishwi, nipo na wewe, wewe, wewe.
Asante, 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 asante.
Oh. Moyo unauma, huoni tumaini tena, umekata tamaa na kuvunjika moyo, huoni tumaini tena, lakini mwambie Bwana asante na kuinulia sauti yangu ya oh, nasema asante, nasema asante, asante kwa hatua nyingine, nasema asante kwa utukufu mwingine, nasema asante, nasema asante, asante,
Asante,
asante Mungu wangu kwa utukufu mwingine,
asante,
asante kwa hatua nyingine,
asante,
Yoyote ambayo Mungu anataka kukupeleka ni lazima kuna vitu vipitie. Hauwezi ukaenda darasa la pili bila kufanya mtihani wa darasa la kwanza. Kwa chochote ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yako, mwambie Mungu asante, kwa sababu anakifanya kwa utukufu wake kukupeleka hatua nyingine au daraja lingine.